Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya Anza Siku na Bwana inayokujia kila siku asubuhi na Pastor Myamba. Na leo ni Jumatatu kama ilivyo kawaida kwamba huwa tunakuwa tuna maombi maalumu ya kujiweka wakfu kwa Bwana kwa ajili ya wiki nzima. Na leo naenda kusimama katika ule mstari wa Wakorinto wa kwanza sura ya pili na ule mstari wa 9. Maandiko yanasema, lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Kuna mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Mstari wa 10 anasema hivi, lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, kwa maana Roho huichunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Maana ni nani katika binadamu ajuae mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila Roho wa Mungu. Kwa hiyo yapo mambo ambayo jicho halijawahi ona, yapo mambo ambayo sikio halijawahi sikia, wala hayakuwahi kuja mbele yetu tukayadhihirisha. Kuna mambo ambayo Mungu ametuandalia sisi tumpendao. Yaani hakuna jicho lilishawahi ona. Zipo baraka ambazo jicho lako halijawahi ona. Zipo baraka ambazo sikio lako halijawahi sikia, wala hizo baraka haujawahi kuziona mbele ya uso wako. Hizo ndio baraka ambazo Mungu ametuandalia sisi tumpendao. Lakini pia amesema hizo baraka atazidhihirisha kwa Roho, kwa maana Roho ndio ajuae makusudi ya Mungu. Amesema kwa maana ni nani ajuae siri ya mwanadamu isipokuwa roho ya mwanadamu iliyo ndani yake? Anasema vivyo hivyo hata siri za Mungu ni Roho wa Bwana ndio azijuae. Hizo siri zinadhihirishwa kwetu. Kuna mambo ambayo Mungu anaenda kuyadhihirisha kwetu, yale mambo ambayo jicho halijawahi ona. Unajua unaweza ukawa unaomba kila siku baraka, baraka zitokanazo na mambo unayoona yanakuzunguka. Mungu naomba hiki, Mungu ninaomba hiki, lakini yapo mambo ambayo jicho halijawahi ona, kwa maana ya kwamba hujawahi hata fikiria kuomba juu ya hilo jambo. Na kuna mambo ambayo sikio halijawahi sikia, kwamba unaomba kitu ambacho unakisikia, umeshawahi kukiona, kuna jambo, lakini yapo mambo ambayo sikio halijawahi sikia wala hayakuwahi kutokea hayo mambo. Hayo mambo ndio ambayo Mungu ametuandalia sisi tumpendao. Sasa nataka tukaombe wiki hii ili yale mambo ambayo jicho halijawahi ona wala sikio halikuwahi sikia yakatokee ndani ya wiki hii. Mambo ambayo Mungu ametuandalia akayadhihirisha kwa moto wiki hii, na haitakuwa ya kawaida. Hii ni wiki isiyo ya kawaida. Tunaenda kujiweka wakfu kwa Bwana, ikiwa ni wiki ya mwanzo kabisa ya mwezi wa 11, tukiwa tunaelekea mwishoni mwa mwaka. Kuna vitu Mungu anaenda kuvionyesha ndani ya maisha yako. Kuna mambo Mungu anaenda kuyafungua. Kuna hali Mungu anaenda kuiweka ndani ya maisha yako. Utaenda kumshangaa Mungu na kulitukuza jina la Bwana. Nataka niombe sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, tunakushukuru kwa ajili ya Jumatatu njema ambayo e Bwana, kama ilivyo kawaida huwa tunaenda mbele za uso wako na kujiweka wakfu kwako Mungu unayejibu kwa moto, ili wiki nzima ikawe ni wiki ya baraka, ikawe ni wiki ya kuinuliwa, ikawe ni wiki ya milango iliyo wazi, ili e Bwana wiki nzima tunavyojiweka wakfu kwako ikawe ni wiki ya neema. Hakuna kinachoweza kusimama kinyume nasi ndani ya wiki hii. Nasi e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, tumefunuliwa e Bwana ya kwamba yapo mambo ambayo jicho letu halijawahi ona, yapo mambo ambayo masikio yetu ama sikio letu halijawahi sikia, yapo mambo ambayo umetuandalia sisi tukupendao. Mungu aliye hai, umesema utayadhihirisha kwa Roho wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Tunaita nguvu zako wiki hii e Bwana, tunaita uwepo wako wiki hii e Mungu aliye hai, tunaita neema yako wiki hii e Mfalme, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ikawe ni wiki ya baraka, ikawe ni wiki ya kuinuliwa, ikawe ni wiki ya jambo jipya, jambo jipya likazaliwe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninaenda kinyume na roho za vipingamizi ndani ya wiki hii, hazitafanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Naenda kinyume na roho za kucheleweshwa, roho za ucheleweshwaji katika jina la Yesu Kristo ndani ya wiki hii hazitafanikiwa. Naenda kinyume na roho za umapoza, kuzaa mapoza ndani ya wiki hii haitafanikiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Tunaitamka neema ndani ya wiki hii. Roho Bwana ukatembee kwa moto, Roho Bwana ukatembee kwa moto. Naenda kinyume na nguvu za giza ndani ya wiki hii. Hakuna nguvu za giza zitakazoweza kushika maisha haya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninasambaratisha giza, ninasambaratisha uchawi, ninasambaratisha kuzimu na mapepo yake kwa jina la Yesu Kristo. Ninaharibu kila mpango wa nguvu za giza ndani ya maisha haya. Roho ya uzito katika jina la Yesu ninaisambaratisha ndani ya wiki hii. Hakutakuwa na uzito wao wowote katika jina la Yesu. Enyi mapepo mletao uzito, enyi mapepo mletao mawazo mabaya, enyi mapepo mletao mateso, mwisho ndani ya wiki hii ninaiweka wakfu kwako Bwana. Tunapoenda kuiweka wakfu wiki hii ndani ya uweza wako na nguvu zako na mkono wako, hakuna hila iwayo yoyote ya uharibifu itakayoweza kusimama ndani ya maisha haya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninasambaratisha kazi za kuzimu, ninasambaratisha hila za uharibifu, ninang'oa mipango ya giza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kazi za kuzimu ninazibomoa, hila za uharibifu ninazibomoa, roho za kichawi ninazibomoa, roho za uharibifu ninazibomoa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninaenda kinyume na roho za magonjwa, roho za magonjwa ambazo adui amezipandikiza ndani ya maisha ya watu kuleta mateso katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Roho za magonjwa ndani ya maisha ya watoto hao kwa jina la Yesu ninaharibu magonjwa, roho za magonjwa, roho za magonjwa katika jina la Yesu ninasambaratisha magonjwa na mapepo yake. Roho ya kansa, HIV, kisukari, magonjwa ya figo, magonjwa ya ini, magonjwa ya kila namna ndani ya mwili huu ninayang'oa katika jina la Yesu. Ninasambaratisha kwa jina la Yesu. Ninaamuru uzima sasa, ninaamuru uzima sasa, ninaamuru afya sasa, ninaamuru nguvu mpya iingie ndani ya maisha haya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nakushukuru kwa maana lipo jambo jipya linaingia katika damu hii ya ndugu anayenishikia, lipo jambo jipya linaingia katika mifupa, lipo jambo jipya linaingia katika viungo vya ndani kwa jina la Yesu. Ninaamuru homa ikutoweke kwa jina la Yesu, homa ikuachie katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninaenda kinyume na roho za mawazo mabaya, roho chafu ziletazo mawazo mabaya kwa jina la Yesu Kristo. Ninaenda kinyume na roho chafu ziletazo mawazo mabaya ndani ya maisha haya kwa jina la Yesu. Ninaamuru maisha haya kufunguliwa leo katika jina la Yesu. Ninaamuru maisha haya kuwa wazi leo. Kila hila za uharibifu, msongo wa mawazo, ninaamuru sasa utoweke. Roho za hofu, wasiwasi na mashaka ninaamuru zitoweke kwa jina la Yesu. Enyi mapepo mletao hofu, toweka kwa jina la Yesu. Enyi mapepo mletao msongo wa mawazo, toweka kwa jina la Yesu. Enyi mapepo mletao giza, toweka kwa jina la Yesu. Ninaamuru maisha haya yawe wazi kuanzia sasa. Hila zote za uharibifu nazing'oa kwa jina la Yesu. Roho Bwana, tunaenda kujiweka wakfu kwa wiki hii. Roho Bwana, tunaenda kujiweka wakfu katika mkono wako wenye nguvu, mkono wako hodari. Wiki hii haitakuwa ya kawaida. Ninatamka wiki hii haitakuwa ya kawaida. Wiki hii itakuwa ni ya milango iliyo wazi. Wiki hii itakuwa ni ya baraka za kuinuliwa. Wiki hii itakuwa ni ya neema isiyo ya kawaida. Wiki hii ni milango iliyo wazi. Ile milango iliyofungwa inaenda kufunguliwa wiki hii. Hakuna kitakachoweza zuia baraka kutujilia kwa jina la Yesu. Chochote kilichozuia baraka ninaking'oa katika jina la Yesu. Chochote kilichozuia baraka ninakiangamiza kwa jina la Yesu. Ninateketeza hila zote za uharibifu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante Maana tunapoenda kujiweka wakfu katika wiki hii, e Bwana, neema yako ikafunike maisha yetu, neema yako ikafunike biashara, neema yako ikafunike kazi za watoto wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Nami natamka baraka katika wiki hii, nami ninakuweka wakfu kwa Bwana katika wiki hii. Wiki hii haitakuwa ya kawaida kwako, itakuwa ni wiki ya kuinuliwa, itakuwa ni wiki ya mafanikio, itakuwa ni wiki ya jambo jipya ambalo jicho halijawahi ona wala sikio halijawahi sikia wala haijawahi kuwapo mbele yetu. Jambo hilo likatokee ndani yako wiki hii katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ikawe ni wiki ya baraka. Nami kama mtumishi wa Bwana, nabii wa Bwana, ninaitamkia wiki hii kwako kuwa wazi. Pokea kuinuliwa kwako wiki hii, pokea kuinuliwa kwako katika jina la Yesu. Pokea milango iliyo wazi katika jina la Yesu. Utamshangaa Bwana akifungua milango mbele yako, utamshangaa Bwana akikuinulia watu, utamshangaa Bwana akikuunganisha na watu, akikuunganisha na baraka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa rehema na neema, sifa na heshima na utukufu ni vyako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Mungu akubariki sana. Tumekuwa na ibada njema, tunajiweka wakfu kwa Bwana. Ikiwa unataka kuwasiliana na mimi ama ukitaka kutoa sadaka kama ilivyo kawaida kwamba Jumatatu huwa tunatoa sadaka za kujiweka wakfu kwa Bwana kwa wiki nzima, basi unaweza ukatoa kwa namba zetu hizi hizi 0744982517 ama 0686 95 25 95 30 30, sorry, ama 0625 95 30 30. Naomba nizirudie tena namba kwa uzuri, 0744982517 ama 0713842123 ama 0686953030 ama 0625953030. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema, lakini na wiki yenye mafanikio katika jina la Yesu. Amen.